Tarehe rasmi ya uzinduzi wa wiki ya Simba ambayo itazinduliwa tarehe 30 huko mkoani Iringa. Lakini nikwambie kwamba Simba pia imetangaza viingilio kwa ajili ya tamasha lao la Simba Day ambalo litafanyika tarehe 10 mwezi wa 9, ambapo wadau na wapenzi wa klabu hiyo watapata fursa ya kuhudhuria tamasha hilo kwa kiasi cha shilingi 7,000 tu za Kitanzania kwa mzunguko. Viingilio vingine kwa tiketi ya VPIC ni shilingi 20,000, VPIB, VIPB ni shilingi 30,000 na VIPA shilingi 100,000. Lakini tiketi za Platinum zinapatikana kwa shilingi 250,000, huku zile za Tanzanite zinapatikana kwa shilingi 350,000. Na ikumbukwe kwamba awali Simba ilitangaza kuwa mashabiki waliokuwa wamekata tiketi ya mchezo wa marudiano wa fainali wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane uliopangwa kuchezwa Benjamin Mkapa kabla ya kuhamishiwa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, tiketi zao watazitumia katika siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 9 kwenye Simba Day. Wamekuwa na wanafanya vitu vya kiutofauti kila msimu wanataka kubadilisha.
Ya, kila msimu wanafanya vitu vya utofauti ambao vinabadilisha.
Tuliona masuala kwa mfano kwenye uzinduzi wa jezi tuliona yes,
Ile siku ya walipeleka kibegi, si ndio hivyo, pale Kilimanjaro, lakini pia
ndio kwenye kuzindua wiki wakaenda Morogoro,
Morogoro. Lakini pia mi nafikiri kitu pekee ambacho hizi Simba Day, Yanga Day wanatakiwa kiboreshe ni kwamba kutoa fursa kwa watu wa mkoani kuwa karibu na hizi siku za Simba Day. Hapa ni kweli, yes, yani uwanjani, yani sio kwamba uwanjani Braves.
maana kufika kwenye uwanjani au
Hivi mi nafikiri inawezekana kwa wakafanya research ya msimu mzima. Kwa mfano Simba Day ya mwaka huu inafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya hapo Simba Day ya msimu wake 2026 27, si ndio hivyo? Wanaanza na Simba Day. Wafanye research kwamba msimu wake 2025 26 ni uwanja gani ambao walienda mkoani mashabiki wao walijaa kwa kiasi kubwa sana. Nafikiri ni issue ambayo inawezekana kwenye, yes, waangalie kwenye issue ya gate collection.
Nitakiwa waangalie wao wanawapa hata fursa, yani kama zawadi hivi.
Yes, ndo nakuja kukuambia. Kwa mfano kama watafanya research wakatambua kwamba watu wa Tabora kweli ni mashabiki wa Simba ama watu wa jiji la Mwanza ama pengine Mbeya kwa sababu zipo timu ama Kigoma. Baada ya hapo wanafanya research zeni, wanatengeneza mazingira rafiki ya Simba Day ijayo, wanaipeleka kwenye mkoa mmoja tu. Kwa mfano mimi kwa mfano nilikuwa natamani, kwa mfano Simba Day ya msimu ujao, natolea tu mfano, ipigwe katika dimba la CCM Kirumba. Yaani hiyo ni fursa ya watu wa kanda ya Ziwa.
Maana kwenye zisiishie kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tu.
Yes, uwanja Benjamin Mkapa ndio fact yangu. Watoe fursa watu wa mkoani wawe karibu na timu watazame. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu kile ambacho kinapatikana pale Dar es Salaam ni kitu ambacho kinawezekana kupatikana pale Mwanza, pale Tabora. Kama ni issue ya utambulisho wa jezi, jezi zinatambulishwa mapema, mashabiki wanazinunua, wanazipeleka mtaani. Baada ya hapo akinunua siku ya Simba Day ama Yanga Day kama iko mkoani, kwa namna ambavyo wanaweza kuenjoy. Kwa wanafanya vyote kila kukicha kwa sababu Simba ndio timu ya kwanza kuanzisha Simba Day. Baada hapo baadhi ya timu zikaiga, lakini bado wameshindwa kutafuta namna sahihi ya watu wa mkoani kuwa karibu na Simba Day. Yaani maji nipigwe pale Mwanza, si uwanja CCM Kirumba, watu wa kanda ya Ziwa, Kigoma, Bukoba, Shinyanga, Kahama, nyanda za juu kusini, wote watasogea pale. Lakini kama itachezwa Dar kwa kilomita kutoka Bukoba kwenda Dar ni issue ndefu sana, lakini mtu ana uwezekano kutoka Bukoba akaenda Mwanza tena akarudi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu pekee ambacho kinaweza kawa bado hajakifanyia research. Wakifanya research wala kwa msimu mmoja akatambua uwanja gani ambao ulibeba mashabiki, ni kitu ambacho kitakuwa kizuri. Then kuna baadhi ya timu zitaiga hivyo, na zikishaiga watajua, je, inawezekana tukawa tunafanya hivyo kila mwaka, pengine tunapeleka hata Zanzibar, Dar, Morogoro, Arusha, pengine Kigoma ama Mbeya, inawezekana ni nzuri.
Sayari ya michezo kimataifa, tunakwenda kuangaza taarifa zote ambazo zipo katika medani za kimataifa. Sasa tunaanzia barani Afrika ambapo gavana wa zamani wa Nairobi Michael Sonko yeye amewasilisha kesi mjini Cairo kupinga Kenya kuondolewa na Madagascar katika robo finali ya michuano ya CHAN, akidai mwamuzi alichezesha mechi kwa njia isiyo ya haki. Katika ombi lake, Sonko anadai kuwa mabao mawili halali yalifungwa na Kenya yalikataliwa kimakosa na hatimaye kupelekea kupoteza kwa mikwaju ya penalti. Lakini Sonko pia anaomba kusimamisha nusu fainali ijayo ya Madagascar dhidi ya Sudani iliyopangwa kufanyika Agosti 26, na wasimamizi wa mechi hiyo wazuiwe kufanya majukumu zaidi hadi kesi hiyo iamliwe. Kesi hiyo imewasilishwa ndani ya muda wa saa 48 unaohitajika na kuwasilishwa kwa CAF, timu ya Madagascar na FKF. Kanta wako yuko sahihi?
Kwa kanuni ipo sahihi.
Anachokihitaji maana yake sasa uhalisia wa game sawa, wewe unaweza kuzungumza wewe kama wewe, lakini tukija kwenye sasa ule uamuzi wa kila anachokihitaji yeye, maana yake inaweza ikawa rahisi hivyo kama yeye anavyohitaji kwamba
Uhalisia wa game sasa hapo.
Sio rahisi.
wasimamishe nusu finali ambayo kesho tarehe 26 inatakiwa ichezwe.
Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Lakini kwa kanuni amefanya.
Sasa hapo yeye yake ataipatia wapi kama si rais? Si unaona bado ataendelea kulalamika.
Na FIFA lazima wafanye kwanza uchunguzi wao wenyewe. Uwezo ukawapangia wewe umefanya uchunguzi afu unataka usimamishe mchezo ambao utakiwa kuchezwa.
Ndio maana yeye kasema wausimamishe mchezo ili wafanye uchunguzi. Sasa yeye yenyewe pia naleta ukakasi kidogo.
Unajua kuna kitu ambacho tunataka tukiangalia. Hata nidhamu, bodi ya nidhamu ya CAF lazima na yenyewe ijiridhishe. Je, ama maombi ambayo wameyapeleka Kenya yameenda yamefanywa kazi? Unajua ukifanya wewe maamuzi sio kwamba na wao watafanya muda huo huo. Kuna vitu vingi ambao na wao watavijadili, wanavijadili katika bodi yao. Kwa hiyo kwa Kenya, kulingana na kile ambacho walikuwa wanakihitaji katika mpango wao na namna ambacho wanadai haki yao, wapo sawa. Lakini kuna kitu ambacho unakiangalia kwa mechi ya Madagascar, mimi sikuona kwamba kuna makosa ambayo yalipelekea mpaka hivyo. Sema tu Kenya wao kuna kitu ambacho wanakilalamikia ambacho ni unaweza kusema ni kujitetea kwa kusonga hatua inayofuata. Lakini kwa Madagascar,
Lakini Kantara ukifuatilia kuna bao ambalo alifunga jezi namba 5 beki wa timu ya Kenya Samuel Omija. Nafikiri kwa upande wangu ilikuwa ni goli halali. Kwa hiyo inawezekana kile ambacho nakidai governor waangalie, yani waangalie ndio kweli.
kwa nini mechi hiyo? Unajua kuna mechi ikifungwa goli kikataliwa, kuna VAR, si ndivyo Azizi? Kwa nini mechi sawa, tunaangalia mechi ya ufunguzi kati ya Tanzania na Burkina Faso, nafikiri goli la Mohamed Hussein
Sasa viara ni watu wale Kantara.
Unatakiwa ujiulize kitu kimoja, na hata usipoendelea mbali, kwani Kenya angesonga mbele hii kesi ingekuwepo?
isingekuwepo, kwa sababu nikwambia hata wa Kenya na washangaa mbona mpaka wasiwe. Kuna makapteni, kuna watu wachezaji wangeshinikiza. Kwa nini wachezaji hawajashinikiza kwa lile lilikuwa goli? Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia hata wachezaji wanatakiwa waamke, watoke katika mpira wa kizamani waje kwenye mpira wa kisasa. Ndio maana wenzetu wananufaika na hivi vitu. Kwa hiyo taifa la Kenya hilo kwanza wangeliacha lipite, kwa sababu kuna vitu vingine sio shwari katika afya soka la Afrika.